Mambo vipi?
Eba fresh vipi?
Harakati zinaendaje?
Fresh.
Naona umepoa hapo unapata vitu vyako nini?
Upata vitu vyako nini fresh.
Kipi ukipendi kwenye maisha ya sasa? Kitu gani kinakukera sana kwenye jamii ya sasa hivi?
Kitu cha sasa hivi? Kitu cha sasa hivi mimi sichokipenda kama kijana ambao kama hajasoma nini, afu kujichanganya katika watu waliosoma sio tabia mzuri.
Sasa wewe hujasoma afu ukichanganya kuna watu ambao hawajasoma na kwa tabia nzuri kivipi? Wakati ili ufanikiwe lazima uwe na watu waliokuzidi ndio uweze kujifunza zaidi. Unatumia kigezo gani kusema hivyo?
Kutokana na mtu najua maisha lazima usome. Alafu ndio unachanganyika tena na watu waliosoma.
Ndio.
Sasa mwenzangu kama hujasoma afu anachanganyika na watu waliosoma, sasa inakuwaje?
Lakini si unaamini unaweza kuwa hujasoma na ukapata hela maisha yakaendelea?
Sasa je, unaweza ukaitoa barua hapa ya kwenda kuchukua labda dagaa Kariakoo au kuchukua viroba vya unga Kariakoo, afu inakuwaje?
Hebu rudia, sijakuelewa vizuri umesema?
Unaweza ukagawa barua kwenda kuchukua viroba vya unga Kariakoo na kuchukua dagaa Kariakoo, afu inakuwaje?
Oye, elimu naongelea ni elimu ipi? Elimu zina level, kuna mwingine darasa la 7, kuna mwingine hajamaliza darasa la 7 ila anajua kusoma na kuandika, anajua kuhesabu.
Ndio.
Wewe unaongelea elimu level gani? Level ya chuo au level ya shule ya msingi au sekondari?
Mimi naongea sekondari.
Sekondari.
Ndio.
Level ya sekondari mbona mtu unakuwa tu unauelewa na mambo yako anaenda.
Maelewano kwenye jamii, watu kuelewana kama kawaida anaelewana, ila kuna kuwa na matatizo ya chakula, jinsi vijana jinsi wanavyoishi.
Wewe ukipata milioni 100 sasa hivi unaifanyia kitu gani? Mfano papo umetundikiwa milioni 100 unaifanyia kitu gani?
Mimi nikipata milioni 100, mimi nikipata milioni 100 kwanza kujenga nyumba, kununua chakula ndani kama dagaa, au kununua unga nini, ndo naishi nyumbani.
Umeoa?
Sijaoa.
Unahisi kitu kipi kinapelekea vijana sasa hivi wachelewe sana kuoa?
Vijana sasa hivi wanatokea sana kukosa kuoa kutokana na bado wanaendelea kimasomo.
Kimasomo.
Ndio.
Na vipi hao wengine ambao wako mtaani washamaliza shule wapo tu, ambao wanazalisha mabinti za watu afu waoe wala nini, wanaendelea tu kuishi. Masingomazo wamekuwa wengi mtaani. Wewe unahisi kipi kinapelekea hiko kitokee?
Si hatujawahi kuona.
Hamjawahi kuona?
Ndio.
Baridi sana mwanangu. Unaitwa nani msema?
Naitwa Idi.
Idi Mtamaduni.
Idi mtoto wa Ofisa Mushi.
Osta Mushi.
Au mtoto wa Danieleni Mushi.
Hii inaitwaje Idi?
Au mtoto wa Danieleni Mushi.
Hii inaitwaje Idi?
Hii inaitwa kuka.
Kuka. Okay.
Ndio.
Shukrani sana mwanangu. Thank for interview bwana.
Haina matatizo, lakini ujue toka zamani mimi na familia yangu tulikuwa tunaishi sana. Lakini nashangaa familia yangu imenitelekeza, nipo sehemu ambazo sijazijua mpaka sasa hivi mwenyewe nilipo. Kwetu si Buguruni.
Ndio.
Mpaka sasa hivi najikuta nipo wilaya ya Bombomu. Sijaelewa tatizo lenyewe mpaka sasa hivi.
Unahisi kipi kimeendelea mpaka amekutelekeza?
Mimi kuhisi matatizo mpaka kuendelea mpaka kwenye tatizo hilo bado hatujalielewa.
Ushawahi kuwasiliana nao kujua hata wako wapi uweze kukutana nao?
Kuwasiliana nao tumewasiliana nao, ila wanasema mpango wenyewe hatuujui mpango gani tena.
Na kama unajua walipo, kwa nini sasa usichukue hata muda siku kwenda kuwatembelea ili uweze kutengeneza muunganiko kama mwanzo?
Kuwatembelea bado.
Inabidi uende. Sasa umesema wako Buguruni?
Wapo Buguruni.
Hapa Kiwalani na Buguruni sio mbali, gari 500 tu.
Ndio.
Inabidi uende ukutane na ndugu zako, ujue system zinaenda vipi ili maisha yaweze kuendelea.
Ndio. Sasa
Hawajakutenga na mimi ndio utakuwa unajitenga.
mimi nitakuwa najitenga kutokana na familia yenyewe jinsi walishakujaga kunichukua.
Kwa hiyo mwenyewe ndio hutaki kuishi nao.
Kuja kunichukua kukako na matatizo, baba na mama wamefarakana nyumbani hivyo. Hata sasa hivi nyumbani kwenyewe kule kila siku sisi tunakimbizwa kimbizwa tu nyumbani kwenyewe, hatukae hata kwa raha.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unaishi wapi?
Sasa hivi mimi naishi wilaya ya Bombomu.
Bombom. Umepanga una kwako au vipi yani?
Mimi nipo kwa wazazi.
Kwa wazazi. Bombom pia kuna wazazi na maana. Tofauti na Wabuguruni.
Tafuta na Buguruni.
Kwa hiyo na wazazi wanne, mama wawili na baba wawili. Wote wamekuzaa. Da, kweli sana. Una umri gani?
Sasa mimi na miaka 13.
13. Toka umezaliwa mpaka miaka 13. Umesoma?
Kusoma mimi nimesoma.
Una level gani ya kielimu?
Nimesha kidato cha pili.
Kidato cha pili. Shule gani umesoma?
Mimi nimesoma Tanzania.
Kipindi cha uchaguzi hiki mzee wangu utapiga kura?
Kipindi cha uchaguzi mimi kula mimi sijajijua mpaka sasa hivi, kutokana na familia jinsi ya kufarakana nyumbani, kila siku tunafukuzwa fukuzwa mpaka sasa hivi kula yenyewe hatujaelewa. Tulikamatwa kama mara 5 hapa. Kukamatwa kupelekwa Segerea. Segerea yenyewe baada ya kusabiana akasema kwamba nyie vijana itabidi nyinyi msitoke, kutokana na sisi bado kuna matatizo tunataka tuwafuatilie kule kijijini.